Neno hili lilifatana na matukio ya wakati ule. La kwanza, nilikuwa sikuwapo hapa Dar es Salaam, nilikuwa Unguja kama rais wa muungano ushaanza, nilikuwa mimi niko Unguja, nikapata habari kwamba bara huku nilikoondoka kuna ugomvi wa baadhi ya watu hasa Waislamu wananung'unika, wanalishwa nyama ya nguruwe bila wenyewe kukusudia. Kwa nini? Si haikuwa kweli wanakusudia hapo nyama nguruwe watu wale walikuwa sisi wadena, lakini ilikuwa bucha inauza nyama nguruwe ndio hiyo hiyo inauza nyama ya ng'ombe. Kisu hicho hicho unakota nyama ya nguruwe kuweka katika mezani ndio hicho hicho kimechokata nyama nguruwe katika mizani. Hawa wasiokula wasiopenda nguruwe wakanung'unika, manung'uniko yakashika moto, yakapaa, yakaribia kuleta ugomvi. Nikaletewa habari kama huko bara kuna hili. Sasa nikasema jamani, sisi nchi yetu hii tulikubaliana kwamba kila mmoja anaruhusiwa kuabudu kwa dini yake. Waislamu waabudu kwa njia za Kiislamu, Wakristo waabudu kwa njia za Kikristo, Wahindu, tulikuwa na Wahindi wengi hapa Baniani nao, na nikasema tukubaliane kwamba kila mmoja awe huru, asingiliwe. Kila mmoja, kila dini, kila kikundi cha watu kisiingiliwe na kikundi kingine katika jambo usilolipenda. Kwa hiyo kama hamna habari, nakupenda habari kwamba sasa tokea sasa kula nguruwe ruhusa, kula panya ruhusa, atakayekula jongoo yani mtu ale atakacho, lakini asimlishe mwenziwe asiyetaka kula kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Isiwe hivyo, iwe ruhusa. Ruhusa yani tuwe ruhusa kufanya mambo yetu bila ya kuingiliana, ya kuudhiana.
Ruksa.
Ruhusa hiyo. Na tena ili jina tena likashika kasi, likaingia mpaka wakati nilipoamua kufanya biashara ya nchi hii iwe nayo nini wauza nini nayo iwe ruhusa vile vile
Kwa azimio la Zanzibar.
la Zanzibar. Ilifika mahala ikawa biashara yetu nyingi inaendeshwa na mashirika ya umma. Hili lilitoa kwanza ila moja ya kwamba tunataka watu walipe kodi, na ili walipe kodi lazima wawe na jambo, wawe na kazi wanafanya, wapate pato kulipe kodi. Na mojawapo, sio yote, mojawapo ya kazi ni biashara. Kama mtu hafanyi biashara, si ruhusa kwa biashara, lakini kodi alipe. Kidogo inakuwa mushkil. Kwa hivyo biashara ifanywe, ruhusa. Nyumba kujenga Ruhusa. Vitu katika nchi vije ruksa, na hivyo hivyo. Maana kabla na hatukufanya hayo basi tu kwa kupendezewa kufanya hayo, tulikuwa na sababu ya nchi yetu kuruhusu mienendo kama hiyo kutokana na shida tuliokuwa nayo wakati huo. Sukari haikuwa kidogo, ni vitu madukani kidogo, nguo kidogo. Haya mambo haya ndiyo yaliyozaa yakapalilia yakayapulizia moto nini nahitaje?
Ruksa.
Hapana, mambo haya ndiyo yaliyosaidia rushwa. Hupati kanga we, ile kulikuwa na watu
Kulikuwa na maduka maalum.
maduka maalum ya hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Sasa ili upate chochote ukitaka kwa unavyotaka wewe, kesho unapata una harusi ya mwanao, unafanya karamu mathalan, umeomba, umeambiwa basi unaweza kupata chupa za bia 50 sio zaidi, sukari kilo kadha sio zaidi, na hivyo hivyo chakula hivi na hivyo hivyo. Sasa havikutoshi hivi, maana mtoto wako nino, watu wako nini, shughuli yako kubwa. Haya mambo kukosekana hivi vidogo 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 ndio vilivyopalilia watu watoe rushwa wapate haja zao.
Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya mbinu ya kupunguza rushwa,
Mojawapo ya mbinu ya kupunguza rushwa, mojawapo ya mbinu ya kuacha kuwa wategemezi kwa watu wachache. Nchi ilikuwa wategemezi kwa watu wachache.
Neno lako sasa na ujumbe kwa Watanzania kwa ujumla unapozungumzia miaka 55 ya uhuru wa Tanzania bara ya leo, Tanganyika ya kale.
Ndio.
Maoni yako?
Maoni yangu ni kwamba nakubali tumepiga hatua nzuri, na hatua hizi tuziendeleze, tusiridhike na haya machache tuliyopiga. Hii hatua chache ndogo tuliyopiga iendelee, hapana shaka, lakini tusiridhike kwa tukawa tumefika mbali, bado safari ngali ndefu. Na mie ningependelea kuona kuna umoja katika kati yetu na vyombo vyetu au nini vyombo vyetu vya kisiasa visiwe ndio sababu ya sisi kukosana. Kuna baadhi ya vyombo, kuna baadhi ya watu mtu haruhusiwi kumuoa mchumba wake kwa sababu wazee wake hawataki, na hawataki kwa sababu nini? Kwa sababu huyo mchumba wako hayupo katika si mwenzetu. Tunaingilia mpaka uhuru wa mtu nafsi yake, uhuru wa roho yake, uhuru wa nafsi yake, uhuru wa moyo wake. Mwambie wewe huyu hakuowi huyu, sababu wenyewe kadha kadha
Tofauti ya zake siasa.
ya kisiasa. Tunafika mpaka hadi hiyo. Haya mabaya. Tupende nchi zetu, tupende vyama vyetu, lakini visiingilie uhuru na matakwa ya watoto wetu na ndugu zetu na sisi tu wenyewe. Tusifanye sisi watumwa wa matamanio yetu. Tuache watu wawe huru. Tusikilizane. Nini vyama vya siasa viwepo, lakini vyama kama vyama vinavyokuwa, isiwe ndio mbinu au ndio sababu ya hasana. Tusijuane, tusiulizane, tusizikane, tusioleane. Kwa nini hili liwachwe? Na Na haya tunayaona hata kwa hao wenzetu, watu timu kubwa kwa mfano katika mipira hii, timu kubwa kubwa, mmoja anafungwa, mwisho wa mpira wanakwenda kukumbatiana, aliyefunga na aliyefungwa wanakumbatiana, wanacheka, wanafanyana utani. Mpira umekwisha, umekwisha, tuzame tukujua pili. Sana tunaambia wewe safari umenifunga, ningoje mara ya pili kufunga na mimi nijilipe. Lakini tufanya siasa ni tunafanya hasama. Hizi siasa hazikuja iwe ni sababu ya kuleta hasama. Siasa imekuja kwa madhumuni hayo ya kunini, ya kukuza demokrasia katika.